Watu wangu wa nguvu, karibuni sana. Kuna this part was shared by EDDIE Butita. Wenye hawajui EDDIE Butita, he's a Kenyan comedian. And let me tell you guys, venye alishare that part, alisema kuwa it have taken him 12 years to go to the university. Imagine umekaa na dream 12 years. Alisema kuwa his father hangeweza, hakuwa na uwezo wa kumpeleka university, but akamwambia just work hard and know that one day, one time you will go to university. Let me tell you guys, saizi anaenda USIU. It's international university in Kenya. Wenye hawajui USIU iko pale ukienda na Kasarani, iko hapo Kasarani, si hata ukienda na Kasarani, iko hapo Kasarani, opposite Kasarani. And it's one of the best university in Kenya. Very, very expensive university in Kenya. This is a good definition of never give up. Never give up in this life, no matter what. No matter the situation, zile dreams uko nazo. Believe me, one day, one time, if you work hard and you put your dreams in your mind, one day, one time, your dreams will come true. Hakuna kitu poa like working on your dream. Yani you have that dream, lazima ujipush each and every day. Unaamkanga ukisema one day, one time, I gonna achieve my dream. In this world hakuna kitu poa like working towards your dream. 'Cause each and every morning unaamka unasemanga I have to work hard because I want to achieve something. But acheni niwaambie, kama huna dream, if you don't have dream, utakuwa unaamka unaenda huko unalewa, alafu unarudi kwa nyumba, unakula, unakunywa, unavaa, na hiyo inaishia hapo. 'Cause yani huna mambo mingi. Maybe your dream is just ukule, ukunywe na hakuna kitu ingine. But if you have a big dream, you want to build a rental house, that's your dream. So if you have that dream, hakuna siku yenye utawahi amka like u give up in this life. Lazima utaamka ujitume, no matter the situation, no matter where you are. Ukiwa na that dream kwa mind, yani huwa inakupush each and every time. Ah, okay, like sasa uko kwa hii kazi, tuseme like now I'm working as a house girl and my dream, one day I dream to have a rental house. Unakaanga unafikiria, okay, I'm working as a house girl na my dream is having a rental house. Hii kazi nafanya itaniwezesha kufika hapo. And now if you think about that, unaangalia unaona, hey, hii kazi yangu napata pesa ngapi? At the end of the month, how much money do I get? How much money do I earn? And how much will I need to make a rental house? How many years will it take me to achieve that dream? So ukifanya hizo mahesabu, nakwambia mtu wangu, lazima utajituma. Like for now, if I want to make a rental house, nataka nikuwe na rental house yangu. Let me tell you, my dear friends, maybe having tuseme 5 bed sitter, I think na kazi yenye nafanya, it will take me more than 10 years, even not 10. I think it's more than 15 years to get maybe 6 rentals. Bed sitter, kanyumba tu kenye kako na choo na nini, it will take me good 15 years. Now, if I want to achieve that dream faster, what will I do? So lazima ukae, ufikirie na ujitume zaidi so that your dream can come true. You have to work even towards the years. At least ndio dream yako ikuje haraka. You have to think, what will I do? By the way, sometimes we look at the celebrities, Kenya celebrities. So guys, ukiangalia celebrities, because ukiwa na simu watu wenye utaona sana ni nani?
Ni ma celebrities, watu wakipost manyumba, magari and whatever. Let me tell you guys, mimi mtu kama tuseme ile time nilinunua simu, mtu mwenye nilikuwa wa kwanza nataka kujua it's Akothee, cause nilikuwa nasikia stories za Akothee, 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 na venye nilinunua simu smartphone, nikaenda Google na nikamtafuta, nikaenda Facebook na nikamtafuta, nikaanza kuangalia lifestyle yake, life yenye anakaa. Oh my God guys, yani nikaanza kutamani that life, but I did not know story behind that. So venye nilikuja kulearn mambo yenye ame go through, ameuza omena, yani alikuwa na watoto watatu wakaachana na bwanake, it was like, oh, kwa hivyo she have gone through a lot na saizi ako hapa. So guys, it's about mindset, working hard, and trust the process. Usi give up, hata kama saizi unauza mahindi, uko pale unauza mahindi. Let me tell you guys, hiyo kazi ndio itakufikisha to the next level. Kitu poa, it's the best thing in this world. Don't let yourself to feel like you are in a comfort zone. Yani usikubali kukua in a comfort zone. Just try to do something else. This life is full of opportunities. Full of opportunities, let me tell you guys. Because saizi kuna time yenye nilikuwa nimeajiliwa mahali. Na hiyo time nilikuwa nimeajiliwa, nilikuwa nauliza Mungu, kwani huyo ameniajiri ndio ameajiri? When I'm angry ama ile time tumekosana na the boss, nilikuwa nauliza, so nikiacha kazi hapa sitawahi kula, so nikiacha kazi hapa life yangu itakuwa aje? So I was having a lot of stress. Nilikuwa najiuliza hizo maswali. So let me tell you guys, there is a lot of opportunity. Niliacha kazi hapo and I'm still here and I'm still great. Kitu yenye inafaa ni ku just set your mind and work hard towards your goals. Kitu yenye umesema, ile target yenye umeweka, especially watu wenye tuko Gulf. Sisi tunakuja huku, tunatoka Kenya tukiwa na mashida mingi sana, umaskini mingi sana. Let me tell you guys, there is a lot of opportunity. Si kukaa tu hapa kufanya kazi ya Mwarabu. Let me tell you guys, kama umesema wewe ni kusoma, you want to go back to school, just come, raise your money and go back to school. Ile pesa unataka, usikuje huku ushike hizo pesa kidogo and put yourself in a comfort zone, yani hutaki kutoka hapo. Kama umesema unataka kwenda kusoma, ile dream yenye uko nayo, hiyo kitu yenye unasemanga, usiwahi kuja ati like useme umekufa moyo, hutawahi soma, yani cause umepata pesa. Work hard, ukipata hizo pesa rudi shule. Dreams zako zenye uko nazo, it's good to work towards it. Usiwahi kufollow wewe kama mtu kama Butita. By the way, mi huangalia mtu mwingine kama Vincent Boya. Vincent Boya, huyo mtu mimi nimemuona akiglow. Saizi ako na gari yake, let me tell you guys. Mara ya kwanza yenye niliona Vincent Boya ni ile time aliambiangwa na KG, na KRG atoke kwa kuna interview KRG alikuanga nayo hapo na nani Vincent Boya akaenda kuchungulia pale nyuma hivi. So mnajua KRG na zile vituko zake, so akamfukuza. Vyenye alimfukuza akaenda na huko. And let me tell you guys, I have seen that guy growing. Yani siku hata nafikiria like, oh, this guy can do someone an interview. Yani ukimwangalia hata hukuwahi fikiria anaweza toa voice isikike. Yani cause Vincent Boya venye mnamjua, yani anakaa mtu mpole, but let me tell you guys, usiwahi give up. Unaona hiyo kitu unatamani kufanya, don't give up, just work hard na Mungu naye atakusaidia. Just play your part na Mungu naye atakusaidia. So guys, mi sitaendelea sana, but let me tell you guys, kuna watu wengi saizi wanashikwa na depression just looking at others' life. Kuna watu wengi sana wanashikwa na depression cause giving up. Unafika mahali una feel ume give up. Unaona jirani yako anakaa vizuri, wanakula nyama kila siku.
Wana give up, unapata mtu amejiua. Usiwahi give up, just work hard, ujitume, jitume kabisa. And let me tell you guys, you see that life yenye unaona huyo mwenzako akiwa nayo, utakuja kuipita. Just work hard, don't give up. Na let me tell you guys, and alafu tena kuangalia life za watu, sometimes I say it's good, but sometimes ukiangalia sana life za watu na uweke tu mind zako hapo, hutawahi grow, hutawahi grow. So guys, mi nitawaacha because I have to go and work. Mkuwe na wakati mwema and I love you so much. Take care and may God be with you, may God be with us. Much love. Bye bye.